Shaka Zulu, Shaka Zulu, nilikukataza usiende kwa mganga, kwa nini unakwenda? Unataka kufa? Unataka kufa?
Jini Rasna, Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida.
Kitochi! Tochi! Kitochi!
Mr. Kitochi, habari yako?
We ni nani na umekuja kufanya nini hapa? Ni mchawi eh? Wewe nimeshazoea wachawi kuingia kwenye maya yangu, sasa leo hatoki mtu.
Nimekuja kukusaidia. Kuna vijana wawili leo walitaka kuja kwako, lakini kuna mtu kawazuia, na huyo mtu ni jini. Jini huyo hata wewe alishakufuata akakupa onyo, nadhani unamkumbuka.
Ndiyo, jini alikuja, lakini mimi alinitisha sana, lakini mimi nikasema bado mtoto mdogo. Mimi ni mganga Kitochi, mchana namulika, usiku namulika, na we mwenyewe nakumulika.
Sawa. Lengo langu nataka wewe uwasaidie wale vijana. Kuja kwako imeshindikana kwa sababu wamezuiwa. Kwa nataka wewe uende uwatafute ili uweze kuwasaidia. Na kama kutatokea tatizo lolote, mimi niko nyuma yako, nitakusaidia.
Kwanza we ni nani na umetokea wapi? Na mbona kwenye rada zangu haupo kabisa?
Hauwezi kunijua, lakini utanijua taratibu. Kwa hiyo naomba uzingatie nilichokuambia. Nikutakie siku njema.
Nani huyo? Kinyamukela gani anakuja kuingia kwenye himaya yangu? Sijawahi kuingiliwa na mtu aina yoyote. Hichi ndo kinyamukela cha kwanza. Nitadili nacho. Mimi naitwa mganga Kitochi, mchana namulika, usiku namulika. Nitadili naye huyo.
Wewe si nilikukataza tena nikakukanya mara nyingi sana, usiwe karibu na Shaka wangu, usimpeleke katika mambo yako, lakini hunielewi. Sasa leo nakupa adhabu, hautaonekana hapa duniani, yani nakupeleka kwenye mti ili ushike adabu.
Samahani dadangu, naomba unisamehe na kuahidi kutokurudia tena. Sitompeleka tena kwa mganga Shaka. Nakuomba dadangu.
Siwezi kukusamehe.
Samahani dadangu, naomba unisamehe na kuahidi kutokurudia tena. Sitompeleka tena kwa mganga Shaka.
Siwezi kukutoa. Utakaa humo milele ili ushike adabu.
Mganga, mbona tunastuana lakini?
Nimekuja kukuchukua. Mimi naitwa Mganga Kitochi. Mchana namulika, usiku namulika. Nataka nikakutibie, tuone vinyamukela vinavyokufuata ni vibonde mimi.
Mganga Kitochi, nilikwambiaje?
Sikia binti, we ni kigagula mdogo sana, hata ungo we hujavunja. Mimi ni mtu mshenyentaji, nitakushenyenta. Mi mtu mbaya, yani mimi ndo naitwa Mr. Kitochi, yani mfalme wa matochi duniani. Mchana na kumulika, usiku na kumulika, utake usitake. Nasemaje? Leo nataka nikuoneshe, maana nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu. Unamchezeaje? Unamtania? Sasa ngoja nikuoneshe.
Wewe mtoto mdogo sana kwangu, huwezi kunifanya lolote. Sasa leo nitakushikisha adabu.
Ameondoka mke wangu. Mke wangu, naomba unisamehe. Mimi sikupanga kwenda kwa mganga leo. Ni yeye mwenyewe amenitokea mbele, ameniambia kwamba anataka kunisaidia mke wangu. Naomba unisamehe.
Shaka, siwezi kukuelewa. Nimekukanya mara nyingi sana lakini hutakunielewa. Sasa leo lazima nikupe adhabu.
Mke wangu, naomba unisamehe. Usije ukanipa adhabu mke wangu, naomba unisamehe, sirudii tena. Nilikwambia kabisa sirudii tena mke wangu. Yeye mwenyewe amekuja pale mbele amenitokea, ameniambia anataka kunisaidia. Naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe. Na hiyo adhabu sitokupatia hapa. Nitakupatia nyumbani. Utanikuta nyumbani.
Mke wangu, naomba unisamehe.
Nilikwambia au mwezi yule binti. Yule binti ni hatari mno. Lakini hakunisikia. Umeona kilichokukuta? Umeyatimba Kitochi.
Yule ni kinyamukila mdogo sana kwangu. Yaani hata kwenye kifusi ajai, kiganja hiki ajai yule binti. Kwa mimi nimeamua kumwacha kwa sababu utapewa kesi ya ulawiti. Nimelawiti mtoto. Kwa pale huruma yangu ndo imeniponza.
Unanifurahisha sana mganga Kitochi. Lakini umjui yule ni nani? Kwa taarifa yako yule ni jini. Anatokea majini. Kuni majini. Alafu sasa ana pete yenye nguvu ambayo hata mimi nashindwa kumhukumu.
Kama yeye ni jini, wewe ni nani?
Mimi pia ni jini.
Kumbe nyie wote ni majini. Sasa mimi ndo nilikuwa nawatafuta vinyamukela kama nyie. Watu vichenchende mnaruka huku na huku tu kama mapanya. Nyie ndo nawatafuta muda mrefu. Ni kipindi cha miaka 3 sasa nawatafuta. Sasa mmejiingiza kwenye mkenge, mmeingia kwenye jeneza. Nyie wote wawili hapa kwa mganga Kitochi mnakufa. Mchana nawamulika, usiku nawamulika. Sitaki masiara kwenye kazi.
Nikwambie kitu. Mimi ninaweza kukuua hapa sasa hivi. Unabisha? Unabisha?
Hapana, hapana, ni maongezi tu.
Sasa kama mimi naweza kukuua sasa hivi, yule binti mimi kanizidi nguvu. Unahisi angekufanya nini kama angeamua kukuua? Kakoni tu huruma. Kwa nimekuja hapa kuna machaguo haya Mawili, kufa ama kunisaidia mimi. Mimi nahitaji tuunganishe nguvu yangu na yako ili tuweze kumuinua huyo binti, kwa sababu ni mwanamke wangu, nahitaji nitoke naye nikamuoe majini. Kwa hiyo nguvu zangu hazitoshi peke yake kumchukua kuondoka naye. Nahitaji wewe mganga Kitochi unisaidie mimi nimchukue mke wangu nirudi naye ujinini. Nadhani umenielewa.
Sawa sawa, kama nikukusaidia mimi nitakusaidia. Mimi sinaga papala mtu akiniomba. Ni sasampa. Nitatoa sasampa, nitakusaidia, usijali.
Kitochi, macho macho, nitakuja usiku wa manane ili tutengeneze nguvu mimi na wewe.
Unakuja mpaka ofisini kwangu. Mwenzako kanipushi, nimeangukia ofisini, na wewe umekuja ofisini. Ila haina shida, kikubwa utoe sasampa. Ukileta miayusho miayusho tu mimi nakutoa katika uso wa dunia. Mimi siwezi majini wala vigagula, mimi nafyeka wote. Namulika mchana, namulika usiku. Sina papara wewe mwana.
Kwa nini umeamua kuolewa?
Mapenzi yanauma,
Wakati fika unatambua na kupenda.
mapenzi yanauma sana,
Yusla, nimekusubiri kwa muda mrefu sana.
siwezi kupona.
Yusla, kumbuka mimi na wewe tumewekeana ahadi nyingi sana juu ya mapenzi yetu. Niliondoka hapa kijijini kwa ajili ya utafutaji, na hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Kama ulikuwa unipendi, kwa nini uliingia katika maisha yangu?
Najua nimekukosea sana. Tena sana. Lakini sio makosa yangu mimi. Makosa ya wazazi wangu. Hata wewe Bob ulikuwa unatambua kiasi gani nilikuwa nakupenda. Sina mengi ya kuongea na wewe.
Nitakufa kwa ajili yako. I love you.
Ila kwa sasa ninachokuomba, naomba uniache na maisha yangu. Tafuta mwanamke uoe. Kuna wanawake wengi sana warembo zaidi yangu. Nakuomba Bob, naomba uniache. Haiwezekani Bob. Naomba uniache.
Mapenzi yanauma sana, siwezi kupona kwa ajili yako. Nitakufa kwa ajili yako. I love you, I love you. Wewe ni wa pekee.
Nakupeleka ngare naro mama. Hapa nimeona kama mkojo itabidi nilimwage ili niwahi kwa makubwa hata nikalambe kimoja nitoe kiganja. Sasa hapa hivi.
Wewe mwanangu unanikojolea bana.
Anakojolea na mkojolea na wakati mimi niko mwenyewe hapa afu ananiambia na ukojolea. Wewe vipi? Ni sauti nyingine au ni mawenge yangu ya pombe ni zile za jana za kunywa. Itabidi yenyewe nipite hapa makorongoni kule kwa kina Omari pa. Nende nikalambe limoja litoti la jeri. Alafu nike kijanja alafu niendelee na mambo yangu. Mbona itakuwa ni mawenge yangu bwana.
Walo Mshazi.
Mbona kama sauti ya mwanangu Shava?
Hivi haunioni hapa mbele mwanangu?
Sikuoni hapa mbele, mbona mimi sikuoni? Oh, mwanangu Shava.
Oh.
Kwani uko wapi? Mbona mimi sikuoni hapa? Itakuwa ni mawenge yangu haya.
Sasa mwanangu mbona unanipiga tena?
Nyingine au ni mawenge ni yani leo amka na mawenge ya mabanki asubuhi.
Lomoshazi unanikojolea bana.
Nimkojolee nani au mtu unaniletea mawenge nini?
Lomoshazi unaniumiza.
Hapa yenyewe kimeshaumana hapa baba. Hapa hapa fire.
Lakshmi,
We ni nani na umenijuaje?
najua umeachana na Shaka Zulu na wewe ndiye umemwacha, na naomba iwe hivyo hivyo uachane naye tena, uwe mbali naye. Nikiona upo naye karibu, nitakufanya kitu kibaya.
Wewe unaniambia hivyo kama nani?
Mimi ni mpenzi wake.
Eti mpenzi wake. Nisikilize wewe. Shaka Zulu hana mpenzi mwingine yeyote isipokuwa mimi, na sijaachana naye. Kwa taarifa yako, nikiamua naenda kwake sasa hivi, naona cha kunifanya. Sijui umenielewa?
Sikiliza wewe, huu ni mwanzo tu. Ukitaka kunijua mimi vizuri, mrudie Shaka Zulu.
Jini Rasna, Jini Rasna.
Awe.
Shaka, kipenda cholo hula nyama mbichi. Nahitaji hiyo pete.
Sikupi pete.
Shaka, hiyo pete ni moyo wangu. Na nikipata kipenzi changu, ni lazima nimiliki hiyo pete.
Hata mimi pia. Hii pete ni moyo wangu. Siwezi kukupa hii pete.
Kipenda cholo hula nyama mbichi. Na hiyo nyama nitaila leo. Nahitaji hiyo pete.
Soma dogo, soma.
Mapenzi yanauma,
Lusajo.
mapenzi yanauma sana, siwezi kupona.
Ina maana ulikosa wanawake wote wa kuoa, ukaamua kumuoa mchumba wangu.
Bopa, nishukuru mimi kwa kumheshimisha mwanamke wako. Vipi kama kazi yako ilikuwa ni kumchezea yule mwanamke na kumwacha? Ulienda mbali kusikokuwa na jina. Mimi mwanaume wa kweli, mwanaume lijali. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kumheshimisha Tumpe.
Nikahakikisha kwamba namuoa.
Lakini kaa ukitambua, Yusra ana mapenzi ya dhati juu yangu na muda wote atarudi na kuwa wa kwangu.
Sikiliza, mapenzi ni ukipofu, lakini kwangu mapenzi ni kifo. Yeyote atakayejaribu kumsogelea Yusra, mke wangu kipenzi Tumpe, nitakachokifanya kama sikuondoa uhai wake, basi ni kujichimbia kaburi lake akiwa ingali hai. Naomba ukae mbali na mke wangu, tena mbali. Mimi ni mnyama, nitakumaliza. Kaa mbali na Tumpe.
Ah!
Unanishika tako.
Ni masikio yangu vipi? Oa Shava.
Shaka, niko hapa.
Eh? Oa upo wapi?
Niko hapa mbele yako mwanangu.
Mbele wapi sasa?
Shaka nisaidie bana. Niko hapa mbele yako unioni?
Oa. Mbona sikuoni? Ni mti.
Unanishika tako.
Ah, kudadeki walai.
Tayari umeiona?
Asante, nimeiona.
Asante ya nini sasa? Hivyo vitu vidogo sana kwangu. Vitu vidogo sana hivyo mama. Yaani nitakufanyia makubwa na nitakubadilishia maisha yako ndani ya muda mfupi tu. Endapo ukikubali kuwa na mimi, I swear kwa muda mfupi nakubadilishia maisha yako. Kama kikubwa tu penzi letu ghetto mama mtu. Unajua tena?
Sasa jamani, uko kitu mbona mapema hivi?
Ah jamani, wewe mtoto mdogo, wewe mtu mzima. Mimi kule ghetto tukifika ghetto naenda kulivunja pakacha yani. Yaani naenda kuichimba kabisa ni. Eh? Twende nikaikatekate mama mtu.
Basi sawa. Twende ukaipe.
Wewe vipi?
Ashura.
Uko sawa?
Unafanya nini hapa?
Naomba nisamehe.
Nani wewe unaongea na nani?
Unafanya nini Ashura?
Jamani, kwani umuoni yule?
Nani akusamee? Mbona hakuna mtu kule?
Ashura, toka hapa.
Ah, nilikuwa nimepotea njia. Wanawake wengine mwezi mchanga. Na simu kaacha. Ya nichukue itampelekea.
Mganga.
Wewe na mwili wote huo unakimbia nini?
Mganga, huwezi ukaamini. Yule rafiki yangu ambaye nilileta kwako kulizo kusaidia matatizo yangu, nimesikia sauti yake inaongea kwenye mnazi mganga. Ndio hapa ananifanya mpaka mimi nakimbia hivi niko hoi.
Na unaogopa vitu kama hivyo? Wenzako mili kama hiyo mikubwa wanapiga gym na wanaajiriwa serikalini kuwa mabodyguard. Mimi nikajua unakimbia kwamba yamekubana unaenda chooni. Kumbe unakimbia vitu kama hivyo vya kijinga. Sasa sikia. Hayo mimi hayana mjadala. Nimekuja kukuchukua unipeleke.
Mganga, yani mimi nikutae tu hapa mganga nikurudishe kwenye mnazi?
Acha kuokopa, nipeleke.
Mganga mimi na usokoli siendi ule. Mganga mnazi unaongea.
Njoo upande chuma tuondoke.
Shamba utanisame jamani. Yaani mko matatizo na huku matatizo mnazi unaongea mganga.
Yaani mimi naitwa mganga Kitochi. Oa, panda huku nyuma kuna helikopta vipi?
Yupo humu ndani Shava. Nilimsikia humu. Shava. Shava.
Oa.
Umemsikia mganga? Yupo humu.
Acha kielele wewe. Mimi ndo kitu kizito. Naitwa mganga Kitochi. Mchana na kumulika, usiku na kumulika. Sitaki mambo ya kikebehi mimi. Sikia, huyu namtoa. Kapigwa na kinyago cha mpapule huyu. Kwa hiyo sasa inabidi nishughulike. Nilikutuma kivumbasi pale ulikataa kufata bonge. Sasa hivi umenileta hapa na kusaidia kazi yako bila kinyongo. Alafu kuwa na nguvu kumbe raha, nilikuwa sijui. Sasa ngoja nimtoe.
Nashukuru mganga.
Yes. Hapa nikifanya mambo yangu hapa mambo yanakuwa vizuri. Lakini usiseme nafanya matusi. Hizi ndo kazi zetu. Hizi ndo kazi zetu. Vitu vyangu sasa nataka nikuoneshe. Yaani hapa napiga vitu kama vile manula, yani nadaka. Kitu hicho. Toka!
Oh, Shava.
Warefu kama majini.
Ndio ulikuwa ndani ya mti humu?
Hivi nimefikaje hapa?
Nani amekuweka kwenye mti ndugu yangu?
Wa mwanangu. Ah. Shemeji mwangu mtu mbaya sana mwanangu. Shemeji ndo kaniingiza humu mimi.
Ah. Mpenzi wangu la sana ndo amekuweka humu ndani.
Ah, unaniuliza maswali gani?
Mganga naomba. Namjua yule mganga. Kama alimweka Shava humu, anaweza akaja hapa hapa akamsha kivumbi. Mganga tunaomba tuondoke sisi.
Nasemaje? Mimi ndo naitwa mganga Kitochi. Yaani mchana nawamulika, usiku nawamulika, na hakuna atanifanya kitu. Ukiwa na nguvu utatamba. Na sitaki mtumie nauli kuja kilingeni kwangu. Nataka niwaoneshe cheche.
Mume wangu. Mume wangu. Nisikilize basi mwenzio.
Bwana mimi nimechoka bana. Inatosha.
Nisikilize mume wangu mwenzio. Hata sio kitu tunachofikiria. Mume wangu mwenzio na mimba. Najisi kabisa na dalili za mimba. Mbona kama hujafurahi mume wangu?
Mke wangu, unaozungumza ni ukweli?
Ndiyo.
Mke wangu, unafahamu fika kwamba haitochukua miezi 3 hiyo mimba imetoka, kwa sababu bado hatujatoa kafara.
Mume wangu, fanya juu chini utoe kafara. Mimi mimba sitaki hata nikose.
Mke wangu, safari hii sipendi nipoteze mwanangu. Wasitarajii kumpoteza mwanangu. Ni lazima tutimize kile ambacho mizimu inahitaji. Hivyo ni muhimu kuweza kuitoa kafara yao wanayohitaji ili mimi niweze kupata watoto. Kafara iliyochaguliwa ni kafara ya Shaka. Kesho asubuhi utakapoamka, kitu cha kwanza kukifanya, hakikisha unapata nyayo ya Shaka. Ubebe nyayo yake, hasa ya mguu wa kushoto. Baada ya hapo tutapata watoto. Sawa mke wangu?
Ndio mume wangu, nimekuelewa. Nitafanya kila kitu utakachoniambia, ili mradi tu nimlinde mwanangu.
Koka kwa undani. Kakiume yako.
Kakike bana.
Tutimize kafara. Sawa mke wangu? Basi tulale. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hapa tukisema tufanye tena tunafanya. Tufanye? Kwa nini?
Hey. Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma sana, siwezi kupona.
Bopa. Bopa.
Kwa hiyo unataka kuniambia unipendi tena? Kwenye moyo wako ushanifuta.
Nitakufa kwa ajili yako. I love you, I love you. Wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu.
Mara ya mwisho nilipokutana na wewe, unakumbuka uliniambia nini? Uliniambia kuwa umeshaolewa. Uliniambia nitafute mwanamke mwingine niweze kuoa. Ukaniambia nikae mbali na maisha yako, na ndo nafanya hivyo.
Hata salamu Bopa, mimi bado nakupenda.
Nikikusalimia au nikijaribu kuweka ukaribu wa mimi na wewe, ni sawa nazidi kuuchoma moyo wako, nazidi kujiongezea maumivu. Sina cha kufanya zaidi ya kukaa mbali na wewe.
Hamna Bopa, mwenzio bado nakupenda. Hata ile siku tulivyokutana nilikuwa sielewi nini nifanye, nini niongee, lakini moyo wangu bado uko kwako.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma sana,
Unanipenda?
siwezi kupona.
Basi kama unanipenda, nakuomba uje geto.
Nitakufa kwa ajili
Bopa.
I love you, wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu. Oh, nitakufa kwa ajili yako. I love you, I love you, wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu. Oh, oh. Usipojibu simu.
Unamuona huyo?
Ah, kumbe una vitu. Nilikuwa nakuchukulia poa. Alafu mbona kama mmevaa nguo zimefanana vipi mna share?
Huyu nimemtoa makaburini. Huu ni mzimu.
Kama umemtoa makaburini, anaitwa nani jina lake ili nisisumbuke kukaburuza?
Anaitwa Mama Amina aka Mtafute DJ. Yaani huyu akiingia kwenye mwili wako unakuwa unawatafuta wanaokuzunguka, wanaokusaliti, wanaotaka kukuzuru.
Ah, ila umenionea. Sasa Mama Amina si ndo kama Zuchu tu, kwa nini usingemleta mwanaume tungekuwa tunaendana kwenye kazi? Huyu ni Zuchu tu. Yaani umefanya vitu ambavyo sivyo, ila haina shida. Fresh yote sawa.
Kwenye kazi zangu sitakagi masiala kabisa. Unavyoniona hapa na miaka 868 nimeshaua watu karibia 3000. Kwa kupoteza roho ya mtu kwangu mimi sio shida. Sawa, kitochi macho macho. Sasa huu mzimu Na uweka kwenye mwili wako. Chochote unachokihitaji utakusaidia. Sawa?
Hichi kitu yani kama vile nimemeza alkasusu. Hii ni kitu kweli. Mama Amina ameingia, ameanza kukoroga upwiru. Ni hatari sana. Haya ndo makosa uliyoyafanya, ila haina shida, yote sawa. Mimi huyu Mama Amina nitamfanyia kazi. Mama Amina hapa, milimu ya Mbagala, milimu ya Temeke, mtu kumjije, mtaacha ndala. Waambie wasije, wataacha ndala. Sipendagi masiara kama wewe. Ukinikuta kwenye anga zangu wewe, mi ni mzee wa kuamulika tu, mi nakumulika, sio kopi chochote.
Huo mzimu nimekupa kwa sababu nahitaji uje kufanya kazi zangu, lakini pia unaweza kufanya kazi zako kupitia huo mzimu, lakini unatakiwa kuzingatia kitu hichi kimoja: usije ukamzuru mtu ambaye hajakuchokoza, kitakulamba. Nikutakia usiku mwema.
Jini Rasna, Jini Rasna, amenipenda Shaka Zulu mtu waka.
Ukiwa hivi mke wangu, ndio napenda zaidi na unazidi kung'ara sana juu ya moyo wangu. Lakini ni saa 12 sasa. Kumbuka tunatakiwa kutimiza maagano ya mzimu. Mimi sipendi kuwa katika hali hii ya ulevi. Tusipotimiza hili jambo kwa wakati, mzimu utaendelea kuingia katika mwili wangu na mimi kuendelea kuwa mlevi. Kingine ninachokihitaji hasa kikubwa, nahitaji tupate watoto. Watoto ambao watakuwa ni furaha yetu katika maisha yetu. Mke wangu, hakikisha unakwenda nyumbani kwa Shaka. Chota nyayo ya kushoto ya mguu wake. Hapo mambo yote kwa tushamaliza. Sasa mke wangu, nazungumza hivi kwa sababu nakupenda. Nafanya yote kwa sababu nakuhitaji. Nahitaji familia yenye upendo na amani. Lazima tutimize kafara. Kafara ya mzimu. Umenielewa?
Yaani wewe mwanaume ungejua jinsi gani ambavyo sikupendi. Hata hiyo kazi yako uliyonipa siendi kuifanya.
Mke wangu. Mke wangu. Uko sawa?
Nitaenda mume wangu. Nitaenda sasa hivi. Nimekuelewa.
Uko sawa kweli? Basi sawa kama uko sawa. Sawa. Wai basi.
Bye.
Mke wangu, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Wewe ndio pumzi yangu. Nakupenda sana.
Imo, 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 imo hii. Shaingia yenyewe. Hii yenyewe. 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 Shaingia.
Inauma. Mganga bwana, mimi inauma sana bwana.
Sikieni.
Hapo nawachapa fimbo. Nataka mizimu ipokee kama nyie mnavyopokea. Sasa sikieni, mi nataka niwape dawa kinga, na ngoja kwanza nimwite mfalme wangu Mama Amina, mzimu mkubwa kwenye mwili wangu, uje uwape salamu. Wauni wa Mbagala, mizimu ya Temeke, Mama Amina hapa. Adija, mwache bwanangu Adija, mwache bwanangu Adija. Aya, umu umu chapopi chapopi chapopi. Aya, twende kwa DJ, twende kwa DJ, twende kwa DJ, twende kwa DJ. Mnacheza mziki wa Mama Amina, nawaona mko vizuri. Naenda kutoa dawa, sitaki mgeuke nyuma.
Sawa mganga.
Mimi ndo mganga kitochi, namulika wakati wote, msigeuke nyuma. Haikuwa rahisi. Sasa ngoja niwape dawa kinga, muweze kujikinga na vimatukunyema. Naomba niwape kinga muweze kujikinga na vitu vya hatari. We kwa kuwa ni bonge, acha uvae hii. Ni nyama uzembe.
Naam.
Mabonge hawajuagi kukimbia. Haina shida. Na wewe ngoja nikupe hii. We kwa nini mwembamba? Kwa nini unakuwa mwembamba? Yaani mwenzako bonge, we mwembamba. Mnapenda sana chini, ndio maana mnakuwa wembamba. Usiniangalie, mi sio mwembamba. Wewe usiniangalie mimi, mi sio mwembamba kama wewe. Wewe mwembamba wako ni wa kupenda chini. Sasa kati ya mademu na sabuni, si bora hata watu tunatumia sabuni. Na naomba siku nyingine mkija mje na vipande vya sabuni. Watu hatucheki na nyani, tutavuna mabua. Si tunacheka na mabua kwanza, alafu nyani tutacheka naye baadaye. Sabuni mlete. Aya, inukeni kifirimason, nendeni mkavae nguo.
Sawa mganga. Sawa mganga.
Inuka kifirimason. Ndo mambo yenu. Kavae nguo ndani.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma sana, siwezi kupona kwa ajili yako, nitakufa kwa ajili yako. I love you, I love you, wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu. Nitakufa kwa ajili yako. I love you, I love you, wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu. Eh, ah, eh.
Huu ndewa.
Usipojibu simu.
Haya yasema huu ndewa. Haya hakuna ambaye hajui. Oh. Pande zetu hizi hizi lazima tuonane. Wewe shem kama shem. Kona laini.
Hivi utaacha lini ulevi wewe?
Labda ukinigea buku nizimue tena ndo nitaacha.
Haya, hebu kwanza tuachane naye. Hivi ulionieleza siku ile ni kweli?
Oh, najua ni kuhusu tinyatinya. Yaani tinyatinya hawezi kuacha. Tinyatinya ni mtu wa misenyeto. Tinyatinya mtu wa hapa. Tinyatinya mtu wa hapa. Ni mtu wa hapa. Kimsingi, kama unataka mwanaume wa kweli, sio yule, tafuta mwingine. Unanielewa?
Yaani juzi nimekutana na mwanamke Kaniambia maneno kibao, sijui mke mwenzangu, sijui niachane na Shaka nini. Alafu yule mwanamke yani anaonekana kama mshirikina hivi.
Oh. Oi, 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 oi. Hey, Tinya Tinya navuka mipaka.
Yaani naenda huku yupo, huku yupo.
Yaani ameacha kutongoza mademu wa kawaida mpaka vigagula. Yaani ataishia pabaya.
Sasa shem, nifanyeje?
Ushauri wangu ni kitu kimoja. Tena ushauri huu weka akilini mwako na ukukae. Wewe ni mwanamke mwelevu. Siku zote mwanamke mwelevu, tafuta mwanaume mwelevu. Tafuta mwanaume mwelevu, sio Tinya Tinya anakupotezea muda. Labda wewe Tinya Tinya umjui. Tinya Tinya napenda vitu vya hapa. 1, 2, 3. Yaani tatu namna hii. Alafu tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Tunaondoka. Unaona je? Mikito hii. Mikito.com.
Karibu mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Yule alinisimamisha tu.
Nana, ungekuwa na shida na hela, ungenifuata ningekupatia. Ila sio kwa hiki unachonifanyia.
Ni shetani tu mpenzi wangu. Alafu mimi nilikuwa sina tani ya kumkubalia.
Amenipenda Shaka Zulu.
Asante.
Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mutuwa.
Asante.
Kingine, kuwa makini sana kwa unachokifanya. Hamna kitu unafanya mimi nisikijue. Kwa heri.
Sawa, nimekuelewa.
Jini Rasna amenipenda.
Shaka, mimi naona nipite hivi niingie mtaani kwanza.
Mbona ghafla nikajua tena mpaka nyumbani?
Hapana, mimi siwezi kufika geto. Ila ninachokuomba hiyo kinga kaa nayo makini sana. Usije ukaivua hata kidogo. Si unajua mganga alivyotuelekeza?
Lakini Shava, mbona imekuwa ghafla ndugu yangu? Twende tu mpaka nyumbani. Unajua mimi na matatizo ndugu yako. Na haya matatizo ni kama yangu mimi na wewe.
Alafu kitu kingine nakuomba, matatizo yako yavae wewe mwenyewe. Usinihusishe kwa lolote lile. Maana nilipokusaidia hapa panatosha kabisa.
Ndugu yangu. Mbona imekuwa ghafla hivi?
Hapana, sio ghafla.
Na wakati haya matatizo ni yangu mimi na wewe ndugu yangu. Naomba nisaidie ndugu yangu.
Matatizo yangu mimi na wewe? Sikiliza Shaka, haya matatizo ni ya kwako wewe, sio ya kwetu mimi na wewe. Si umenielewa? Kwa hiyo utapambana wewe mwenyewe. Mimi usinihusishe kwa lolote. Ikitokea lolote, ifanye wewe peke yako. Mimi naishia hapa. Ila tuendelee na urafiki kama kawaida, sio kama nakukataa. Hivyo.
Shava. Shava. Shava.
Lido, macho macho. Jina langu naitwa Hussein Daniel. Wewe Kipala na Shaka Zulu ndio mlimtua mke wangu shambani. Sasa basi, Ili uweze kuishi na nisikuue, unatakiwa uende kuniibia pete kwa Shaka Zulu. La sivyo nitakuteketeza. Lido, macho macho.
Jini Rasna, Jini Rasna.
We ni mtamu sana.
Tangu nimeolewa sijaipata penzi tamu kama hili.
Katika maisha yangu sihitaji kukupoteza. Nahitaji kuishi na wewe.
Mimi nimeolewa na ndoa ya halali kabisa, ila nakuhakikishia nitakupatia mtoto bila mume wangu kujua.
Utawezaje?
Mimi mwanamke, niachie mimi.
Sawa.
Nenda kaniwahi.
Sawa.
Wewe.
Lido. Ni bora umerudi ndugu yangu. Inakuwaje?
Nisikilize. Sitaki mkono wako, sitaki salamu yako ya aina yoyote. Chekecha pete nipate pesa, nirudi zangu town nikamtibie mama yangu.
Lido. Yaani mwanangu umekuja leo tunaonana sasa hivi unaanza kuuliza masuala ya pete. Hata kuniuliza mimi mshikaji wako kwamba nimeishi vipi na nimepitia vipi ya maisha kuhusu hii pete. Sina pete.
Yaani nikuuliza unapitia mangapi? Mimi nimeondoka kwa kijijini wiki mbili. Uliwahi kunyanyua hata simu yako kunipigia kuuliza mama anaendeleaje? Kwa kuwa sio mama yako, unajali chochote? Kilichonirudisha ni pete. Uchekeche nipate pesa nikamtibie mama yangu bro. Mama yangu anateseka alafu mimi niko hai ujue.
Kuhusu hilo swala mama yako kwanza naomba unisamehe. Lakini ndugu yangu toka umeondoka wewe hata siku moja sijai kupata maisha mazuri kupitia hiyo pete. Kila siku imekuwa ni majanga ni majanga na mpaka muda huu naongea na wewe hiyo pete mimi sina.
Shaka. Hivi unaona mimi mtoto eh? Unaona mimi sina akili? Kwa kuwa unanizidi nyama unaamini kwamba kila kitu unanizidi. Mimi mtu mzima kaka. Nimeondoka nyumbani wiki mbili tu. Sijaona ubinadamu wako yoyote. Leo unakuja kuniambia pete imepotea.
Hivi kwa akili yako Lido unafikiri mimi naweza nikakudanganya rafiki yangu? Kaka pete imechukuliwa, imetokea jitu sio kama lijoka mwanangu limenilisha, nimechukua pete na imeondoka nayo. Na muda huu unavyoongea mimi na wewe, mimi nimetoka kwa mtaalamu. Na hapa nisongee tu kwa sauti kutoka sasa nimetoka kwa mtaalamu kaka. Mpaka sivyo pete sijui ipo wapi, mpaka naona mikosi toka tumevunja ile chupa.
Nahitaji pete. Oa, oa wewe, oa babu, oa. Oa nitakuzingua Shaka. Shaka mwanangu nitakuzingua babu.
Yaani Lido mwanangu unanikunja kisa pete ya majini. Hivi Lido mwanangu, hivi umefikiria kweli ndugu yangu wewe? Yaani ndugu yako unakwambia napata matatizo bado unanikunja kwa sababu ya muda majini majini haya. Hebu sikia Lido, tusome faida majirani. Tule kwanza geto mimi naye tukaongee vizuri. Nikuelezea moja mpaka 10 utaamini kwa nini nakwambia hivyo. Pete kaka imechukuliwa.
Oa, mimi nanyanyua mguu mwanangu tunaondoka geto. Nisipokuta pete Shaka, utanijua.
Haina noma ndugu.
Yaani wewe unavaa vizuri, sendo kali, unapendeza. Mimi naishi maisha mabovu tauni. Kumbe mwanangu huku una enjoy alafu
Kwa hiyo umekubali kumpoteza Lakshmi kwa sababu ya kumlinda?
Nilikuwa sina jinsi, kwa sababu Lakshmi ni mwanamke ambaye nampenda. Na wewe unajua kila kitu kuhusu Lakshmi. Nimeshindwa kujizuia kabisa.
Unaposema unampenda unanichanganya, kwa sababu tayari umeshanipa stori yake kwa yeye ana mwanaume mwingine ambaye anampenda.
Ni kweli kabisa, na alinitamkia kwenye kinywa chake yeye mwenyewe. Lakini Lakshmi unajua nimetoka naye wapi kaka? Sikumtamani Lakshmi mimi. Ni mwanamke ambaye nampenda kutoka moyoni. Nashindwa nifanyeje?
Inasikitisha kwa upande mwingine, lakini nachoona kwa sasa, fanya kile ambacho unahisi moyo wako unahitaji, lakini tunapaswa kutafuta mganga mwenye nguvu zaidi ili kuyaweka haya masuala yakae sawa. Na kingine, tujitahidi pia kuirudisha pete. Kama ambavyo unajua mamangu yupo kwenye hali mbaya sana, ukizingatia hakuna mtoto yoyote ambaye anamtegemea isipokuwa ni mimi. Hivyo napaswa kupambana kama yeye ambavyo alivyopambana kipindi niko mdogo. Na hata mimi dhumuni la kurudi huko ni kwa sababu ya hiyo pete. Nilitegemea naweza nikapata pesa ili nikamtibie mamangu.
Haina shida ndugu yangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Una uhakika hii ni nyayo ya Shaka?
Ndio mume wangu, maana nilimvizia alipotoka tu nikaenda kuchukua unyayo wake. Nilipomaliza hapo nikanipitia kwenda kusuka, nikaenda kuchua hapa.
Nimefurahi sana mke wangu, kwa sababu muda si mrefu mimi naenda kuitwa baba na wewe unakwenda kuitwa mama kwa sababu ya hiki kitu tu. Asante sana.
Lakini mume wangu una tabia mbaya.
Tabia gani tena mke wangu?
Yaani nimesuka hata kunifia au sijapendeza.
Sogea.
Wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako.
Mke wangu, unajua asubuhi kabla hata jua kuchomoza nilikwambia wewe ni mzuri sana. Mchana sikukosa kukutumia message. Nilikwambia mke wangu nakupenda na ni mzuri sana. Na hii ni jioni tena mke wangu. Sitoacha kukwambia kwamba ni mzuri. Ila kilichobakia ni huu mchanga. Kazi inabidi ifanyike leo usiku. Lazima tuifanye sawa, ili tunapoamka siku ya kesho tuamke na furaha ya kuwa na mtoto. Sawa? Nakupenda mke. I love you.
Wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu.
Nadhani acha niishie hapa kwa sababu nyumbani ni pale.
Sawa, lakini ningependa tuende wote nyumbani, angalau hata mama akuone siku ya leo. Kila siku nakuzungumzia tu, ila hajawahi kuona.
Usijali, wakati ukifika nitafika nyumbani kwenu.
Sawa.